Naam, E7Pass ni movie bila kuchoka. Hatutaki kabisa tukuchoshe wewe mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya E7Pass. Hatukuweki sana, ni baada ya siku mbili tunaweka kitu. Sasa hili ni game, baada ya kuangalia movie, chagua upande utakapokuwa, kama ni upande A au upande B. Kwa timu ambayo itakuwa na watu wengi, matokeo tutagenerate kwenye movie itakayofuata. Timu ambayo itakayokuwa imeshinda basi itapata zawadi kubwa sana kutoka E7Pass. Leo niko na kitu ya nguvu hii hapa, imewashirikisha wasanii wakubwa sana kutoka Nigeria. Ngoma hii inaanza kwa mdada mmoja anaitwa Kayla, yuko zake anauza perfume. Anawambia ni perfume hii hapa nzuri kabisa, ninaiuza kwa bei ndogo sana ni. Tafadhali angalia, muulize huyu hapa. Ni 10,000 tu. Hapana, mimi nina 4000 naira. Wakati biashara hii inaendelea, kuna mwamba kwa nyuma alikuwa kakaka kupigia tinted black glass. Anamwambia ise pinki kama hiyo inauzwa 150,000. Hasa sijui wewe unaiuza hiyo bei kwa nini? Unasema 150,000 hii? Akasema ndio. Ujamaa anaitwa In. Akamwambia wewe utakuwa ni mpuuzi wewe. Yaani unauza perfume kama vile hiyo. Wewe ni mjinga eh? Ah, ila pia nadhani utakuwa umeiba. Sio ya kwako hiyo. Binti akaona huu ni msala, akaona bora hapa cha kufanya hapa ni yeye. Ngoma hii imebezi sana kwenye maisha ya wanafunzi wa chuo. Wakati wa binti alirudi room kwake, alisikia mlango unagongwa, ikabidi aende kufungua. Wakati anafungua alikutana na ule mwamba, akashangaa kwanza. Wewe unafanya nini hapa? Eh? Unafanya nini hapa? Ya, ni aina gani ya swali unaloniuliza? Wewe unanifuatilia mimi eh? Ah, hivi wewe binti wewe, perfume girl, kichwa chako kinabidi kutazamwa kabisa ni. Hauko sawa wewe. Eh? Hai ni tafadhali naomba unipatie dakika 5 tu. Sawa, unamfahamu huyu? Ndiyo, udada anaitwa Natalie. Ikabidi sasa atoe utambulisho, anasema hii ni kutana na lumemba wangu anaitwa Kayla. Kayla, oh, perfume girl. Oh, ndo anapomjua kwa hilo jina. Kwa hiyo sasa, oh, bidi tu tabasamu na kuvunga. Amy anasema kwamba imagine unakutana na mtu anataka kuuza pink perfume kwa 4000 naira. Hivi kweli huyo ana akili kweli? What? Ulijaribu kuuza pink bell perfume ambayo nilikupatia? Samahani, nitaelezea. Hebu kwanza subiri kwanza. Unamaanisha perfume ambaye mimi nilikupatia wewe? Kila anashangaa mpira unavyoenda, kwani kugeuka mpira ukienda huko anageuka. Basi chapa chuma kinaitwa Me or You. Turudishwe pa nyuma tuelewe nini kwanza kilikuwaje. Leo hii jamaa alikuwa katembelewa na marafiki zake hawa wawili hawa, ni mtu na boyfriend wake ambao ni Natalie pamoja na jamaa yake hapo. Wakati wanapiga story, Natalie aliona kwenye kibasha fulani hivi kwake na mshikaji, akaenda kukachukua. Jamaa akamwambia subiri bana, so vizuri unajua kuchukua hivyo bila ruhusa yangu eh. Tafadhali. Akacheka sana, akamwambia subiri kwanza eh. Baby vipi? Kama umependa mpenzi wangu chukua tena nyingine hapo. Chukua tu ile inakochukua. Jamaa kaona baba wewe mmenizoea sana. Ngoja nihamishe kwanza. Ni rafiki zake anasoma nao wote hapa chuoni. Hasa alirudi room akaja akamkuta rafiki yake yupo kwenye hali mbaya, anamwambia ni Pink Bell perfume ni nzuri sana kwa kweli, umeipenda? Basi chukua rafiki yangu. Chukua. Unaweza ukachukua. Chukua bana rafiki yangu, chukua. Oh, kweli? Yeah. Najua utaipenda sana. Ah, asante sana rafiki yangu. Ah, wala usijali bana, mimi na wewe ni mashosti. Sasa hii ilikuwa ni story ya Pink Bell Perfume, namna gani ambavyo binti alivyoipata na kwa namna gani alivyochukua kwa jamaa hadi akaja akampatia Kayla, na Kayla alivyoenda kuiuza. Kwa mshikaji akaona tu hapa ngoja niondoke sasa. Hii ilibaki kuwa ni aibu kwa binti kwa sababu amevunja uaminifu kwa rafiki yake kipenzi. Rafiki yake amempatia perfume ya bei kali alafu yeye anaenda kuiuza kwa bei ya chini. Huenda pengine ana sababu ya kufanya hivi au pengine ugumu wa maisha ndio maana aliamua kufanya vile, kwa sababu chuoni maisha sometimes huwa yanakaza sana. Sasa hakuwa na namna binti, huyu ni rafiki yake, kwa vyovyote vile inabidi amwombe tu msamaha. Akamwambia samahani sana, najua nimekukosea, nimejaribu kuuza perfume ambayo ulinipatia. Kweli ni makosa, nimefanya makosa sana, kwa hiyo tafadhali nisamee. Rafiki yake amenuna, hatoi majibu yoyote yale. Unajua inauma yeye, unampa mtu zawadi afu na yeye anaenda kuiuza. Unajua sisi ni roommate, hatutakiwi kugombana. Sawa, msamaha umekubalika. Binti anajibu kama vile ana hasira hivi. Okay, kwa hiyo ni marafiki sasa eh? Nitaangalia kuhusu hilo.
Ya, ni marafiki, kwa hiyo vyovyote tu vile inabidi wapatane na wawe sawa kwa sababu wanaishi chumba kimoja. Kwa hiyo sio vizuri kuishi chumba kimoja alafu mkawa watu ambao hamuelewani. Kweli alimkosea, lakini sasa inabidi tu amsamehe, ni rafiki yake na wanapendana sana hapa chuoni. Sasa kama nilivyokuambia, leo nimekuletea wasanii wakubwa kabisa ni Chidi Dike pamoja na Clinton. Kwenye movie Chidi Dike amecheza kama rafiki yake na binti anaitwa Chris. Amemletea groundnut hapa binti, binti anafurahi sana. Unajua wewe ni perfect rafiki yangu sana, nakupenda sana kwa kweli. Chris ni homeboy wake na binti, kwa wametoka kijiji kimoja hawa. Leo lecture alikuwa anagawa testi, binti kaibuka kidedea wa darasa, amevunja sana ni ambavyo lecture mwenyewe hakutegemea. Akamwambia kwa muda mrefu toka nimeanza kufundisha sije kuona mwanafunzi amejibu mtihani kama ulivyojibu. Endelea kujitahidi binti, sawa? Haya, mimi natoka darasa, sawa eh? Haya, kama kawaida jinsi ambavyo ilivyo, lecture akiondoka au mwalimu akiondoka baada ya kugawa testi, lazima kila mmoja aende akaangalie mwenzake amepata nini. Mshikaji aliamua kwenda kumfuata binti. Jamaa aliona kwenda kuimaliza hii vita. Hongera kwa matokeo. Binti hakujibu lolote lile kama asikia, akamwambia hello. Hello. Oh, angalia, tunaweza tukaongea. Sidhani kama bado mimi na wewe ni maadui. Ah, kweli eh? Ni kuhusu swala la perfume, nadhani mimi nimeshalisahau. Kwa hiyo bado tupo kwenye hilo swala. Ndio, tupo kwenye hilo swala. Hata hivyo nina ofa nyingi sana za wanafunzi ambao mimi naomba niwafundishe tuition. Kwa hiyo nitakuwa busy, kaendelea na mambo yako. Unawalipa shilingi ngapi? Unaweza ukaniambia ni shilingi ngapi? Hello, shilingi ngapi? Tafadhali unaweza ukatunza pesa yako tafadhali. Sitaki kukufundisha wewe. Binti alilopoka kwa sauti kiasi kwamba ni kila mtu aliyekuwa karibu alisikia. Kwa hiyo kama ni aibu hivi kwa jamaa. Kweli anahitaji mtu wa kumfundisha tuition. Ilibidi aje ongee na marafiki zake, akasema nilienda kumwomba tu anifundishe tuition, lakini sasa yaani jambo alilonifanyia aliniaibisha mbele za watu, yani mbele ya darasa, yani aliniaibisha, ni huwezi amini, sijui anajikuta nani yani. Kwani hauwezi ukapata mwingine wa kukufundisha? Sio lazima mng'ang'anie yeye. Kwani umesahau toka kipindi cha nyuma eh? Binti yuko vizuri kweli, lakini maniga amescore F. I say. Lakini pia Kayla anaweza kuwa mwalimu mzuri, anaweza kukufundisha na ukatoka kwenye F. Lakini pia kwa mimi sipendi anavyokuwa anamtreat bana. Huyu gentleman kabisa eh? Wamtreat hivi kweli? Lakini acha kucheka, sorry kwa kucheka, sorry kwa kucheka eh. Okay, kwa nini ulipata F? Hmm? Yaani binti amepata A alafu wewe kidume mzima unapata F. Unachekesha sana. Ila usijali, nitaenda kuongea na rafiki yangu, atakubali kukufundisha tu, usijali. Ilibidi sasa aje aongee na binti, anamwambia nina rafiki yangu, kama unaongelea kuhusiana na hii tafadhali naomba acha usije ukaongelea maswala. Come on rafiki yangu. Bado tu ni zile issue za perfume. Hebu sikiliza kwanza rafiki yangu, mimi nilikusamee. Kwa nini wewe usisamee? Anahitaji umfundishe eti. Tafadhali nakuomba. Oh Natali, hamna kitu kingine cha kuongelea zaidi ya hiki. Sitaki mimi tuongelee kuhusiana na masuala ya ini. Tafadhali msamee bwana. Mimi nimemsamee lakini sitaki kuongelea kuhusiana na yeye. Please nakuomba rafiki yangu. Nitatoka hapa kitandani. Basi na mimi nitakufuata huko huko. Ila hakuwa na namna, ikabidi tu akubali ombi la rafiki yake la kwenda kumfundisha jamaa. Pindi lilianza la kumtoa jamaa kwenye F kumpeleka kwenye A. Walipiga sana pindi, yani hatimaye paka binti akawa anaenda paka kwao na mshikaji kwenda kumfundisha jamaa ili mradi akae sawa tu. Binti alikuwa mwalimu mzuri sana kwa mshikaji. Mshikaji mwenyewe alipenda sana ni binti anavyomfundisha. Ukaribu kati ya Kayla pamoja na Ini ulizidi kukua sana. Hadi wakawa wanatumia muda mwingi, sometime hata muda wa kurelax wanakuwa kwa pamoja, dinner pamoja na lunch sometime wanaenda pamoja. Kinamna fulani hivi Chris alianza kujihisi vibaya, maana alianza kujihisi kama ametengwa hivi na binti, kwa alianza kufuatilia ili kujua ni nini ambacho binti kinamweka busy. Ini anamwambia Kayla, samahani, naomba na leo uje unifundishe usiku nyumbani. Akasema sawa, usijali. Jamaa akawa ametokea kwa nyuma. Kisha akawa amemshika binti kinamna fulani hivi ili kumuonesha mshikaji kwamba ni mtu wangu. Ini anamwambia hey maniga, ni nini hicho unachokifanya? Chris, unafanya nini lakini? Kayla, tafadhali twende. Usinichukulie boya wewe, unamchukuaje dem mbele yangu? Hii ni me or you. Kwa kati yetu mmoja ataibuka na binti, lakini sema mchizi alielewa. Au ametoka kijiji kimoja, kwa ikabidi kidogo awe mpole. Jamaa kaona ushindi bora ni uache uende kwa Chris tu. Binti anamwambia samahani. Jamaa ametumia maamuzi ya busara sana. Sometimes inabidi uangalie madhara ya tendo unalotaka kulifanya. Sasa leo jamaa alimfuata binti maeneo fulani hivi alikuwa kakaa, akamuulizia vipi kuhusiana na Chris. Akasema Chris, unajua anavyokuwa na panic akiniona nipo na wewe, usijali, sasa hivi yupo anasomea mtihani. Basi poa.
Basi jamaa akaona hii ndio chance ya kumueleza binti ukweli, akamwambia sikiliza, mimi nakupenda sana. Wakati jamaa anamwimbisha binti, mshikaji naye alitokea na akawakuta hapo kwenye hii situation. Kumbuka hapendi kabisa ni kumuona binti yupo karibu na huyo jamaa, na kwa anahisi kama vile huyo jamaa ndo anamfanya akae mbali na binti, kwa aliwafuata ni kwa hasira. Akaanza na mshikaji kwanza ya uso, akamvimbisha kwanza kidogo. Binti hapa inabidi aendelee kati kuamua ugomvi. Anamwambia hivi, wewe Chris, shida ni nini? Jamaa akamwambia Kayla, unataka kujua? Ndio. Unataka kujua? Ndio. Nakupenda mimi. Nakupenda Kayla. Jamaa naye kaamua leo kutumbua jipu, lakini kama kashachelewa hivi. Basi hii ni aliona bora hapa nisepe tu. Anamwambia Kayla, sikiliza, nilikupenda toka mwanzo, yani nakupenda kweli. Kayla alishtuka kwa sababu ya kutegemea maneno kama haya kutoka kwa jamaa. Alichoona tu hapa ni kuondoka. Baada ya Kayla kufika room usiku, alionekana ni mtu mwenye furaha sana. Wewe unahisi furaha ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya Chris au ni kwa ajili ya Ini? Rafiki yake mwenyewe anamshangaa. Sasa siku iliyofuata aliona aanze na omboi wake kwanza Chris. Hi, hi. Nimepata SMS yako kwamba uliniita. Ya, nimekuita hapa. Basi unaweza ukaniambia sasa ni nini ambacho umeniitia hapa? Kayla akamwambia samahani, unajua imenichukua muda sana nikufikirie. Ni sawa, ni sawa, wala hata haina shida. Chris rafiki yangu, hatuwezi kuingia mimi na wewe kwenye mahusiano kwa hali kama vile hii. Tambua kwamba wewe ni rafiki yangu mkubwa sana ni. Kwa nini tusiendelee tu na huo urafiki wetu Chris? Vipi kuhusu yeye? Una feelings kwake? Lilikuwa ni swali gumu sana kwa binti. Akabidi avute pumzi kwanza kujibu swali kama hili kwa jamaa ambaye ametoka naye kijiji kimoja. Alijikaza akamjibu akasema nina feelings kwake. Mapenzi hayaangalii mimi na wewe tumetoka sehemu gani. Kila baada ya kumalizana na Chris kaona bora aje alimalize huko na mshikaji. Tuangalie atalimalizaje. Mshikaji anamwambia sikutegemea uwepo wako hapa. Vipi naweza nikakuandalia chochote nikaenda kukupikia, wala hata usijali. Na jambo tu nataka niongee na wewe. Binti anajikanyaga kanyaga ni kwa jamaa. Oh, sikutegemea kama urafiki wetu ungeisha kwa namna hii hapa baada ya muda wote ambao nimespendi na wewe katika urafiki. Lakini pia nadhani nimeanza kuwa na feelings kwako. Lakini sasa nipo kwenye wakati wa kumpoteza rafiki yangu kipenzi wa kijijini kwa sababu tu ya mahusiano yangu mimi na wewe. Nadhani inauma sana ni. Ataumia sana mshikaji. Nadhani pole sana kwa hilo. Kwa hiyo sasa nimeamua nitakuwa na wewe kwa ajili ya kufanya wewe ufaulu mtihani. Kwa hiyo kama kweli unanipenda mimi, basi ninaamini utafaulu mtihani. Lakini pia siko tayari kuingia kwenye serious relationship kwa sasa hivi. Siko tayari kabisa kuingia kwenye mahusiano, especially pale ambapo rafiki yangu wa kijijini atakapokuwa anaumia kutokana na mahusiano yangu mimi pamoja na wewe. Jamaa ni muelewa, alimuelewa binti yupo kwenye wakati gani. Sio vizuri kulazimisha mapenzi ambayo yanaenda kuumiza nafsi ya mtu mwingine. Sasa usio unaenda kumfundisha jamaa tu, sawa? Binti akacheka, akafurahi sana, akaona kweli jamaa amekubali ombi lake la wao kuwa marafiki. Wamefanya maamuzi ya busara sana, ni especially kwa kumwangalia jamaa kipindi alichonacho cha mtihani, kwa sababu ingempelekea jamaa feli kabisa mtihani. Jamaa alikuja akamwambia, hey guys, matokeo yametoka na pia mmefaulu. Kayla alifurahi sana na kila mtu aliyekuwa maeneo hayo alikimbia kwanza kwenye notice board enda akaangalia jina lake kama amefaulu au la. Jamaa alimwambia, si hongera sana boy, umefaulu sana. Saizi ni marafiki wameamua kuweka kwa roho zao pembeni, waangalie kwanza masomo. Kwa me or you, kati yao hakuna hata mmoja ambaye ameondoka na binti. Katika haya maamuzi ya binti ilikuwa ni kwamba ni kumfanya Ini afaulu mtihani, lakini pia kutokumpoteza rafiki yake wa kijijini ambaye ni Chris. Mpaka hapo kwenye Me or You, mimi sina la ziada tena kwako. Nanyosha mkono kwa kusema kwamba tukutane kwenye video inayofuata. Kazi bado inaendelea. Asante sana, nazidi kuifuatilia chaneli yako pendwa ya E7Pass. Pia kumbuka kuacha komenti yako inayoonyesha wewe ni timu A au timu B. Afu majibu tutatoa kwenye video inayofuata. Tunasema E7Pass ni movie bila kuchoka. Asante sana.